Ajali hiyo ambayo imetokea usiku wa kuamkia leo saa 9 usiku, malori hayo yalikuwa kwenye uelekeo mmoja barabara ya Morogoro Dar es Salaam, ambapo lori lenye namba za usajili T284 DNV kuanza kuyumba kisha kuanguka upande wa kulia mwa barabara, kama wanavyoeleza dereva na kondakta wa lori namba T236 DEG.
Imedondoka kana sheleleka mpaka maeneo yale pale. Sisi tukawa nyuma, tulivyofunga breki zikawa zimeshindikana kushika breki. Kwa hiyo ikabidi kujikizi kuona tusigonge katikati, tukabidi tuipeleke gari upande wa kulia wa dereva.
Alivyodondoka na kuseleleka, mimi nilivyoona gari iko mbele yangu, nikaona bora nitolee upande wa kulia, maana upande ule wa kushoto kwa kuna gari zinazotoka Dar es Salaam zinashuka, zikawa zimeshatanua, ndio nikaingiza upande wa kulia upande wangu mimi, ndio nikaingia ubavuni mwa ile gari kwanza ile ajali.
Kutokana na ajali hiyo, imelazimu jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani hapa kutumia nguvu ya ziada kukata vyuma ili kuwanasua dereva na kondakta wa lori namba T284 DNV ambao wamenasa kwenye lori hilo, huku madaktari wakilazimika kuwatundukia madripu ya dawa kuwapunguzia maumivu wakati wa zoezi la kuwanasua likiendelea.
Kutoka muda huo tumeanza kuhangaika kuwatoa kwa kuweza kutumia vifaa vyetu mbalimbali na kukata na kuondoa vizuizi vyote ambavyo vilikuwa vimewafanya wakawa wamebana katika hilo gari. Na mwisho wa majira ya saa 2:30 tukawa tumefanikiwa kuwatoa wakiwa salama, wana majeraha mbalimbali, lakini walikuwa na hali nzuri.
Kamanda jeshi la polisi mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi ASCP Wilbrod Mutafungwa amefika katika eneo la tukio hilo majira ya saa 9 usiku, ambapo anatoa taarifa juu ya tukio hilo.
Ni kwamba majira ya saa 9 za usiku gari namba T 284 DNV lenye tela lake T 192 CKL aina ya Scania mali ya kampuni ya Highline Transport Limited. Hii gari ilikuwa ikitokea Rwanda kuelekea Dar es Salaam ikiwa na abiria wawili. Ilipofika eneo hili la Mikese, gari hili liliacha njia na kupinduka upande wa kulia mwa barabara. Lakini wakati huo huo linapinduka gari hilo lori ambalo lilikuwa limebeba kontena, nyuma yake ilikuwa inakuja gari nyingine yenye namba za usajili T 239 DEJ aina ya Scania, ambayo gari hiyo pia ilikuwa ina uelekeo wa kwenda Dar es Salaam. Gari hiyo sasa, baada ya kuona gari ya mbele imeacha njia na kupinduka, kwa sababu alikosa namna ya kupita, naye akaamua kupeleka gari yake upande wa kulia mwa barabara, hivyo kusababisha gari hiyo nayo kupinduka na mzigo wote ukawa umeanguka chini. Lakini kupitia tukio hili ambalo bado tunachunguza, ingawa mazingira ya tukio hili yanaonyesha kabisa kwamba ajali hii imesababishwa na uzembe wa madereva kuendesha magari usiku wakiwa wamechoka.
Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Cleophas EATV saa 1.